Watu wanne wameuawa huko katika kaunti ya Kisii kutokana na mzozo wa ardhi uliodumu kwa muda mrefu unaohusiana na familia mbili katika eneo bunge la Bobasi katika kaunti hiyo ya Kisii. Mtazamaji, ni kwamba mapambano ambayo hayo yalisababisha vifo hivyo Jumamosi jioni ni kati ya kaka wawili Haron Omweri na James Kerandi Omwenga. Na kulingana na ripoti ya polisi katika kituo cha polisi cha Nyacheki ni kwamba Haron alidai kwamba alishambuliwa na baadhi ya watu wa familia ya kaka yake mwendo wa saa 9, lakini wafanyakazi wake wanne walipokimbilia kumlinda walikatwakatwa hadi kufa. Aidha, alidai kuwa washambuliaji waliteketeza nyumba zake na kuharibu mali ya thamani isiyojulikana, ijapokuwa miili mitatu ya wafanyakazi waliouawa iligunduliwa siku hiyo hiyo. Miili ya wanne ama mtu wanne ulipatikana katika maeneo hayo huko umezikwa siku ya Jumapili chini ya vifusi vya nyumba zilizoteketezwa.
The issue has been 20 years at the case. There was a case in court, and the court gave orders for eviction, and one of the family of Mr. James Omwenga were evicted from the farm after the court order was issued to the family of David Omwenga. They were given the right ownership of the land. So yeah, on Thursday, James Omwenga died, and the family wanted to start now preparation for the burial. So they came to the land where they were evicted from. They erected a structure, and they started preparing, doing the burial preparation.
The houses were torched down. The workers were killed. Four were killed yesterday. Five were killed. Three discovered yesterday. One discovered this today. So one is actually sick, receiving treatment at the Kisii Level 6 hospital, and another one just ran for his safety and heart.